Kwa majina naitwa Mzee Machungwa ama ukipenda unaniita mwana ODM. Siku ya leo tarehe 20 Monday 2024 nataka kugusia maneno mawili ama matatu kuhusiana na maneno imetendeka hivi majuzi. Ilikuwa ni tarehe 10. Wajumbe watatu wa chama cha UDA walikuwa na mzozo. Kuna soko moja inajengwa upande wa Thika, Kiambu County. Hiyo siku wengine wakiwa Limuru 3, wengine wanajipanga ya kwamba wanaenda kuzindua soko moja ilikuwa inajengwa hapa Thika, inaitwa Kiganjo Market. Wabunge watatu wa chama cha UDA, mmoja anaitwa Kimani Ichungwa, Kikuyu MP, mwingine anaitwa Alice Ng'ang'a, Thika Town MP, mwingine anaitwa Gabriel Kagombe, mbunge wa Gatundu South, na kuna mwingine anaitwa Elijah Njoroge. Hawa ni kutoka national government. Na tukiangalia upande wa county government, kuna MCA anaitwa Patrick Njoroge kutoka Kamenu Ward. Ndio hiyo siku walikuwa wameenda kuzindua hiyo soko, contractor alikuwa ameshafika, tractor saka alikuwa already ameshaweka, zimeanza kazi. Hatujui ya kwamba na hatujui na tumesangaa sana. Imagine hiyo pesa si ya CDF, hiyo pesa ni ya county government ya Bwana Kimani Wamatangi pamoja na MCA. Wanajengea wananchi soko, wanaendelea kuuza bidhaa zao huko. Kwa sababu ya wivu na kwa sababu ya utumbavu, Bwana Kimani Ichungwa wakajipanga na Alice Ng'ang'a na Gabriel Kagombe, Gatundu South MP. Imagine wanaenda kulaunch hiyo, wanasema ati hiyo ni ya national government, ili wale wengine wakiwa Limuru na wao wakuje kujipiga kifua ationa wengine wako Limuru na sisi tunazindua nini maendeleo. Wakati mzozo ilianza, supporters wa chama cha UDA wa Bwana Peter Mburu Kamenu MCA na wengine wa Alice Ng'ang'a wakaanza kurushiana maneno, kuulizana ya kwamba wakaulizwa, hii mambo si ya serikali ya national government, hii mambo ni ya county government. Baada ya kurushiana maneno, vita ikaanza, wananchi wakaanza kubeba mawe, kuanza kurushiana supporters wenyewe kwa wenyewe. Mjumbe mmoja wa Gatundu South anaitwa Gabriel Kagombe akatoa pistol kwa mfuko, akapiga watu watatu, wamekufa. Saa hii wako Thika mochari. Ile maneno sisi kama Wakenya tunauliza ni ya kwamba hiyo function haikukuwa ya national government, hizo pesa si za CDF, hizo pesa ni za county government ya Kiambu ya Bwana Kimani Wamatangi. Kwa nini Kimani Ichungwa, Alice Ng'ang'a, Gabriel Kagombe na Elijah Njoroge wanaenda kulazimisha wananchi ya kwamba wanaenda kuweka signpost ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ati yeye ndiye amezindua hiyo soko ya county government, na ilhali watu inafaa wajue national government ni nini na county government ni nini? Bwana Kimani Ichungwa, mumesababisha mpaka saa hii watu wanalala mochari, wamepigwa baridi mochari. Imagine saa hii. Bwana Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikuulize swali. Wewe ni shule gani mulienda? Wewe ni shule gani mulienda? Hamjui ku differentiate national government na county government. Mumesababisha wajamaa wetu wakapigwa. Hawa ni raia. Imagine mbunge anatoa pistol, Anasuti wananchi wetu wanarara saa hii mochari. Hiyo maneno siku ya leo ndio mimi nilikuwa nataka kuambia ule CS wa internal anaitwa Bwana Kindiki, tunataka kuona mara moja Kimani Ichungwa, Alice Ng'ang'a, Gabriel Kagombe na mjamaa anaitwa Elijah Njoroge. Tunataka kuona wamefungwa, wamelala kwa seli, kwa sababu hawezi kwenda kuleta vitu za upuzi mahali wananchi wanajengewa soko yao, wanaenda kuleta vitu ya utumbavu huko, badala wafanye kazi ile na walenga, wanaenda kusababisha mpaka wananchi wetu sasa hivi wanarara mochari, wananchi wa pande hiyo wanaendelea kulia na wazazi wa wale watoto wanaendelea kulia. Imagine. Nilikuwa nataka kuambia commissioner wa polisi, nilikuwa nataka kuambia commissioner wa polisi, nilikuwa nataka kuambia huyu anaitwa CS wa internal security Bwana Professor Kindiki, tafadhali kwa heshima ya mbingu, sio kukupembeleza, uchukue hatua. Kimani Ichungwa alale ndani, Alice Ng'ang'a alale ndani, Gabriel Kagombe alale ndani, Elijah Njoroge alale ndani. Hao watu tunataka kuwaona wamelala ndani. Ile ujinga hii national government iko naye, yale maneno Osoro anafanya huko Kisii, hao wabunge wote wa UDA wamechukua huo mtindo kwenda kuangamiza wananchi. Imagine wanasuti marisasi katikati ya wananchi. Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Mimi nauliza Mheshimiwa William Samoei Ruto, mimi nilikuwa nataka nikuonye na nilikuwa nataka nikuambie, ikiwa hawa wajumbe wako utaki kuwatrain wawache mambo ya utumbafu, mahali wananchi wako wamekusanyika, wanaenda kujengewa soko, wanaenda kuzindua soko yao huko Kiganjo Market, wapewe nafasi waendelee kufanya kazi. Na hao wajumbe wote tunataka kuona wamefungwa, wamewekwa ndani, kwa sababu hamwezi kwenda kupiga marisasi hivi kiholela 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 kiholela. Na ikiwa watoto wako hapo, wananchi wataanza kukimbia wakanyaga watoto wakufa hapo chini, eh? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Hii serikali ya Kenya kwisha, hii serikali ya Kenya kwisha ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, watu wa kina Kimani Ichungwa, hii ni akili gani mbovu mnatumia bwana? Kwenda kupiga marisasi katikati ya wananchi, hiyo ni makosa kubwa. Hata kwa sheria hakuna mtu anafaa upige risasi kama unaona hali ya hatari imeshafika. Sasa nyinyi mnaenda kurasimisha vitu za upuzi, mnaenda kurasimisha vitu za ujinga. Ni akili gani Bwana Kimani Ichungwa? Mimi nilikuwa nataka nikuulize Bwana Kimani Ichungwa, Alice Ng'ang'a, Gabriel Kagombe na Elijah Mburu, ni maneno gani hiyo mnatendea Wakenya wetu? Hata kama si mandugu zetu, hawa ni watu wetu na hawa ni Wakenya, wako na haki yao ya kikatiba kwenda kuangalia soko yao vile inajengwa, mahali watakuja kufanya biashara. Na nyinyi mnaenda kurasimita vitu za upuzi huko. Bwana Kimani Ichungwa, Bwana Kimani Ichungwa, Alice Ng'ang'a, Gabriel Kagombe, mnaenda kufyatua marisasi katikati ya wananchi, eh? Tunataka Bwana Kindiki, Komishona wa polisi Japhet Koome, tunataka kuona watu wamefungwa, wamewekwa ndani, wawache mambo ya upuzi, wafanyie Wakenya kazi ile wamechaguliwa wafanye, sio kwenda kuleta vitu za upuzi huku, kwenda kung'ang'ania soko, eh? Ati soko ni ya national government, hii soko ni ya county government. Hizo ni vitu za upuzi. Gavana wa Kiambu Bwana Kimani Wamatangi, yeye ndiye anafaa kuja kufungua hiyo soko, sio Mheshimiwa Ruto vile mnalikuwa mnafikiria wa kina Kimani Ichungwa. Hizo ni vitu za upuzi bwana, na hiyo ni vitu imepitwa na wakati. Tunataka kuona sisi kama raia, hata kama si watu wa Azimio, tunataka kuona Bwana Kimani Ichungwa amelala ndani, Bwana Alice Ng'ang'a Thika Town MP amelala ndani, Gatundu South MP Gabriel Kagombe alale ndani na Elijah Mburu, wote hao watu wote walale ndani. Hiyo ndio tunataka peke yake, hatutaki maneno mingi. Tunataka kuona watu wote wamewekwa ndani, wamelala seli, ndio wajue ya kwamba kuua ni mbaya. Wale wazazi watoto wao wameuawa, watasema nini? Na nyinyi serikali mtasema nini? Mtaambia raia nini? Mtaambia wananchi nini? Watu wetu wamelala kwa mochari huko Thika, na wajinga wengine wanaenda kuleta vitu za upuzi. Bwana Kindiki, Kindiki, nilikuwa nataka nikuonye hapa. Bwana Kindiki, nilikuwa nataka nikuonye hapa. Japhet Koome, nilikuwa nataka kuwaonya hapa. Ikiwa hao watu hawachukuliwa hatua, eh? Ikiwa hao watu hawachukuliwa hatua, eh? Tuko na nyinyi, tuko na nyinyi unyo kwa unyo. Hatuwezi kunyamaza namna hiyo mkianza kufyatua marisasi ovyo ovyo, hatuwezi kunyamaza. Hiyo sio heshima. Lazima muheshimu sheria na lazima muheshimu wananchi wale waliwachagua. Sio kwenda kupiga marisasi hivyo vile mnafikiria. Yaani mumepegwa bunduki kwenda kuua raia. Ama mumepewa bunduki kama adui amekuja ndio unaweza kutoa bunduki. Lakini mnatoa bunduki mbele ya raia na raia wanawaangalia. Hiyo ni makosa kubwa bwana. Wale vijana wamelala kwa mochari. Wale vijana wamelala kwa mochari. Wazazi wao wanaendelea kulia. Itakuwa namna gani? Elezea wa Kenya, elezea wananchi, eh? Elezea wa Kenya bwana. Elezea wananchi, eh? Bwana KIMANI ICHUNGWA, Bwana KIMANI ICHUNGWA, KIMANI ICHUNGWA, Gabriel Njoroge, eh? Gabriel Kagombe, eh? Mbunge wa Gatundu South, elezea wa Kenya bana.